Kwa namna fulani tunaweza tukasema kwamba Yanga wameweza kutibuliwa mipango yao, na kumbuka wana kauli mbiu yao moja ambayo wanakuambia unbeaten, lakini kutokana na mchezo wa kirafiki ambao walicheza na African Sport waliweza kupoteza kwa kufungwa bao 1-0. Sasa hii tunaweza tukasema kabisa wamevurugiwa mipango ama rekodi zishaanza kuvunjwa hivi. Naam, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwa Yanga imepoteza mchezo wake wa kwanza ndani ya msimu huu baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya African Sport ya Tanga. Bao la dakika ya 75 la mshambuliaji Adam Uledi ndilo lililowatibulia Yanga akiunasa mpira katikati ya mabeki wa Yanga kisha kwenda kumfunga kirahisi kipa Metacha Mnata aliyeingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Farouk Shikalo. Hata hivyo, Yanga itajilaumu yenyewe ikitawala mchezo mzima na kutengeneza nafasi nyingi, lakini walishindwa kuweka mpira wavuni. Kipindi cha kwanza Yanga ilitengeneza nafasi za wazi kupitia winga Tuisila Kisinda, ambapo na nafasi yake ya 8 akipewa pasi na Paul Godfrey, lakini shuti la Kisinda lilipaa juu ya kilango kidogo. Dakika ya 38 Sport walijaribu kufika vizuri lango la Yanga, lakini nahodha wao James Medi alishindwa kutulia na kufunga akipokea pasi safi ya Moka Shaban. Kipindi cha pili Yanga iliweza kuitumia, lakini pia itazikumbuka nafasi mbili kubwa wakati Mukoko Tonombe dakika 72 alipoupata mpira wa kona wa Carlos Carlinho, lakini akashindwa kufunga akiwa uso kwa uso na lango la wageni wao. Pia mshambuliaji, lakini pia shambulizi kama hilo alikutana nalo nahodha wao Lamine Moro, lakini naye alishindwa kufunga akipokea krosi safi ya Sin Mustafa dakika 81. Licha ya Yanga kuliandama lango la wageni wao wakijikuta wanaondoka vichwa chini wakipoteza kwa bao 1-0. Wakati Yanga ikipoteza mchezo huo, mshambuliaji wao mpya Fiston Abdul Razak ambaye alicheza timu hiyo mechi yake ya kwanza alishindwa kuonyesha makali yake. Fiston alitolewa mnamo dakika 78, nafasi yake ikienda kwa Ditram Nchimbi, ambapo mpaka anatoka alifanikiwa kupiga mashuti mawili pekee ndani ya muda ambao alikuwa uwanjani, huku mmoja pekee likilenga lango. Yanga hiyo hapo jana ikivunjiwa zile rekodi zake unbeaten. Ndio mchezo wa kwanza kufungwa, sio wa ligi, ni wa kirafiki, lakini sasa kwa msimu huu ndio mchezo wa kwanza kufungwa. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ulisha subscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.